Ndugu wa Tanzania, vile vile ningependa kuambia kuhusu hali ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mapema leo mawakili wetu wa chama walifika katika gereza la Ukonga kwa ajili ya mashauriano ya kisheria na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na kumpatia nyaraka muhimu kama sehemu ya maandalizi na rejea katika kesi ya uhaini inayomkabili. Watanzania wenzetu, tunataka ikumbukwe kwamba kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Lissu ilipaswa kuendelea kuanzia tarehe 3 Novemba mpaka tarehe 11 Novemba, lakini jana ilihairishwa. Mawakili walipofika gerezani leo kwa ajili ya kujadiliana na mteja wao walizuiliwa kumuona Mheshimiwa Lissu, jambo linalotoa wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wake akiwa gerezani. Ndugu wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Lissu kujitetea mahakamani, mawakili wake wanahitajika kufanya utafiti wa kisheria, kumpa ushauri na kukusanya nyaraka zote zinazohitajika wakati wa usikilizwaji wa kesi. Kutokana na wajibu huo, mawakili walifika gerezani leo kushauriana na mwenyekiti Tundu Antipas Lissu namna bora ya kuendelea na awamu ya mwisho ya usikilizaji ya kesi hiyo. Watanzania wenzangu, kitendo cha jeshi la polisi, jeshi la magereza kuzuia mawakili kuonana na Mheshimiwa Lissu kinatupa wasiwasi endapo mwenyekiti wetu yupo kweli gereza la Ukonga au amehamishwa kwenye gereza lingine au eneo lisilojulikana. Hali hii inakinzana na haki ya misingi ya kisheria ya kuonana na mawakili wake. Ndugu wa Tanzania, kwa kuwa kuonana na mawakili ni haki ya kisheria, tunamtaka kamishna wa magereza nchini kuarifu umma kama kuna maelekezo yoyote yanayomnyima Mheshimiwa Lissu haki yake ya kisheria. Tunaliomba jeshi la magereza kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa ili kuhakikisha haki na usalama wa mahabusu unaheshimiwa. Asanteni sana.